Leo nataka nikufundishe mambo ambayo yatakusaidia kupiga hatua kwa mwaka 2025. Ni vitu ambavyo unapaswa uachane navyo. Cha kwanza kabisa, lazima uache tabia ya kuiga kila kitu, kwa sababu nataka nikwambie kila mtu ameumbwa na kusudi lake. Unapoishi kusudi la mtu mwingine, maana yake hauishi ndani ya kile ambacho Mungu amepanda ndani yako. So utajikuta unafanya kitu kile kile, lakini unaona ugumu mkubwa, au pengine huoni matokeo. Why? Kwa sababu unaiga, uko nje ya kusudi lako. Lazima ujitafute wewe mwenyewe, na njia rahisi ya kujipata ni kuwa karibu na Mungu. Namba mbili, lazima uache tabia ya uzembe wa kusoma vitabu na kutafuta maarifa. Kuna watu ambao wao hawataki kutafuta maarifa wao kama wao binafsi, lakini wanataka kuyatafuta labda kwa njia zingine ambazo ni gharama. Kuwa tayari kulipia gharama. Na usione yule ambaye analipiza ni kama vile anakuibia, kwa sababu ingekuwa rahisi wewe mwenyewe maana yake ungekuwa nayo hayo maarifa, because huwezi ukalipia kitu ambacho hakina thamani. Tumeelewana eh? Lakini namba tatu, lazima uache uhuni. Vijana wengi sana by now wanafikiria kwamba kubadili wanawake, kukesha baa, kwenye makasino na vitu kama hivyo, wanafikiria ni sifa. Lakini nataka nikwambie hii inakuharibu. It doesn't matter una hela, umepata hela au unaungishwa na rafiki zako. Nataka nikwambie hii inakuharibu, kwa sababu lazima ujue kuna maisha baada ya dunia hii pia. Okay, so wakati unaishi lazima uhakikishe unatengeneza swala la imani linakaa vizuri. Lakini namba nne, lazima uhitaji kuwaonyesha watu. Umenielewa eh? Hii ni kitu ambayo imeumiza watu wengi sana. Nataka nikwambie imeumiza watu wengi kutaka watu wamuone mtu fulani wakati yeye ni mtu huyu. At the end of the day, yale maigizo yanakuja kukupelekea kuanza kufanya vitu vya hatari, unakosa amani. Umenielewa eh? Kuna muda hata kutembea unaogopa kwa sababu watu umewadhibitishia hiki wakati sio hicho. Tumeelewana mpaka hapo? Lakini pia inakuingiza kwenye gharama, I'm telling you. Utaanza kuforce wakikutana na mimi labda saa ya 10,000, watanionaje? Unaenda kununua saa ya 300,000. Lakini huo uwezo huna, maana yake utaishi nje ya budget. Wewe utakuwa maskini tu. Hata kama mavazi yanaonekana kwamba ni tajiri, wewe ni maskini. Why? Because huna, yani you don't have any assets. Utajikuta una liabilities umejaza ambazo baada ya miaka miwili, mwaka mmoja imeharibika, imeibiwa. Wewe kwa sababu ni tajiri wa liabilities, at the end of the day wewe ni maskini. Utajiri haupimi kwenye liability. Liability ni vitu ambavyo vinachukua pesa kutoka mfukoni mwako. Assets ni vitu ambavyo vinaingiza. Watu wengi wamekimbilia liabilities, after 5 years maisha magumu, wanaanza na kuvuta bangi na kuingia kwenye ulevi. Tabia nyingine namba tano, acha kujihurumia. Kuna watu wanajihurumia sana. Yaani kuna mwenzio mmoja huyo analala kila siku saa 10 because kuna maarifa anayatafuta. Umenielewa? Lakini wewe ukiambiwa hiyo kitu huwezi, unasema hapana. Yaani unapenda vitu mtelemko, unajihurumia. Kuna vitu mwenzio anafanya, kuna consistency ame maintain. Umenielewa? Lakini wewe hutaki. To the end of the day, why? Kwa sababu unaona kama utateseka sana, yani mimi mwanangu siwezi kulala muda kama huo mwanangu. Sitaki, mimi sitakagi kabisa kujitesa. Utajitesa uzeeni alafu utakuwa mzee wa hovyo. Utaaibisha watoto wako. I'm telling you. Ushasikia ile nyimbo ya Professor J na nani na Stamina? Mnaanza kuzinguana uzeeni hapo. Rafiki zako wote unaona wametoboa, lakini wewe mambo magumu. Namba sita, lazima uache uzembe. Uzembe na kujihurumia ni vitu viwili tofauti. Huyu mzembe ni mzembe tu. Yaani mzembe maana yake maarifa hana, hajui cha kufanya kwa sababu amekaa hana muda wa kutafuta vya kufanya. Okay? Yeye anajua tu one day, one day, one day. One day itatiki, one day itatiki. Kwa hiyo ni kama anasubiria bahati nasibu. Lazima uache hiyo tabia. Hakuna cha one day, lazima uinuke. Inuka, tafuta maarifa, inuka jiongezee thamani. Sawa eh? Inuka, tafuta maarifa. Namba saba, lazima uache tabia ya kutukana watu. Yes. Kutukana watu ni hatari. Kuna watu mtandaoni kazi yao ni kutukana tu, kila mtu unamtukana, unamtukana. I'm telling you. Huyo mtu kuna neema amebeba. The more unamtukana ile kitu, maana yake unaitukana na neema iliyo juu yake. Ndio maana kuna wengine hawafanikiwi.
Si tumeelewana? Namba 9, namba 8, hakikisha hukati tamaa. Yes. Namba 8, usiwe na tabia ya kukata tamaa my friend. Yaani ukiwa na moyo wa kukata tamaa utaacha vitu vingi sana ambavyo vilikuwa bado step. Remember, pale ambapo unaona kabisa imeshindikana, hapo ndipo umebakiza hatua moja uingie kwenye mafanikio yako. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa lazima uweze kuishinda tabia ya kukata tamaa. Usiwe mwepesi kukata tamaa, kwa sababu kukata tamaa imesababisha watu wengi wasifikie huko ambako walipaswa wafikie, na walikuwa wameshafika. The problem ni manifestation, udhihirisho wa kile kitu tu. So walishindwa kuvumilia, wakakata tamaa na ukawa mwisho wao. Kwa hiki ni kitu cha msingi. Haya mambo yaache kabisa 2025 na utaona kuna vitu vinabadilika.